Ken Gachuhi, KTN News.
By Uhuru in Abidjan and go.
Kweli ubia huo umeleta masuala tete katika taifa hili. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amejitokeza kwa mara ya kwanza baada ya kutoweka kwa umma kwa miezi kadhaa. Kwenye picha zilizoonekana mtandaoni, Kenyatta ameonekana akihudhuria mkutano wa kilele wa kuimarisha amani, usalama na utulivu barani Afrika utakaofanyika Abidjan, Ivory Coast. Mkutano huo utaangazia athari na uendelevu wa diplomasia ya Umoja wa Afrika na kuboresha mikakati ya kushughulikia mizozo barani Afrika. Kenyatta alipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Felix Houphouët mjini Abidjan na kamishna wa AU wa masuala ya kisiasa, amani na usalama Bankole Adeoye na aliyekuwa makamu wa rais wa Uganda Specioza Wandira Kazibwe.
Mic yangu ina leak. Hata mi video yake imewekwa kwa nini yetu ya music under. Stand by ceiling. Fade out, fade out. On and go.
Tukirejea hapa jijini Nairobi ni kwamba familia ya waathiriwa watatu waliouliwa kinyama